Kama umeshabeba ujauzito na kwenu wazazi ni wakali sana, nisikilize. Kwanza kubali kwamba umeshakuwa mjamzito na ni mama mtarajiwa. Hofu ya aibu na hasira ya wazazi visikufanye utoe mimba, hautakuja kupata amani. Mjulishe mwanaume wako kwa hekima, kisha jadiliana naye la kufanya. Kama ameshindwa kukuelewa, kwa sauti ya unyenyekevu mpigie simu shangazi au mama yako. Kama mama ni rafiki yako sana, basi kwake ni bora zaidi kusema kuliko kwa ndugu. Hakikisha taarifa za ujauzito wako hazianzi kwa maadui wa wazazi wako kabla ya wao kujua. Hata kama umeshawaangusha, basi waheshimishe kwenye namna ya wao kujua ujauzito wako na utalelewa namna gani. Kama wamekuwa disappointed pakubwa, usiwalaumu kwa maneno mabaya watakayotamka kwako. Kubali, nyamaza kimya. Mimba sio kushiba kwamba kesho utakwenda chooni. Heshimu damu uliyoibeba. Ukikataliwa kote kote, niambie ili nikupe njia za kufanya maisha ya mimba yako yasikuaibishe. Unaweza kuendelea kujifunza na wanawake wenzako ndani ya grupu la Favored Woman 2025 kwa kiingilio cha 20,000 na ada 5,000 kwa mwezi kwa fedha za Kitanzania. Wewe ni mwanamke wa thamani.